Walikuwa wako na mtoto mmoja wa kisichana.
Mhm.
Nataka usikize pale mahali safari za kizushi.
Ehe.
Dadangu yule ambaye alikuwa ameolewa na Mustafa akapata mtu mwalimu kando.
Ehe.
Oh, wewe akana bwanako akufungulia duka pale kuuza sukuma wiki kule Saudia, kuna kazi mwenzangu, muona juzi akatiwa maneno kabisa, hamwambii bwanake.
Mm. Mm. Mhm. Naam.
Bibi akatafuta pasipoti akamaliza kila kitu. Mara mtoto kila siku safari ni kwa mamake na babake, kila siku bwana anauliza ni vipi, mbona tu ondoka uagi? Ah, niache niache, Kimya kimya.
Alitayarisha safari kimya kimya. Mhm.
Siku bado muda mfupi asafiri, akaamua kuchukua mtoto na vitu vyake kwao.
Mm.
Bwana alhamdulillah anapata mshahara mzuri, biashara amemfungulia, lakini kuna mtu anamtia uchochezi, akamwambia ukija huku kuna mahali utafanya kazi kwa supermarket, lakini fanya kwa mwaka mmoja, nikutafutia kazi hapa kwa nyumba sijui ya kingi sijui ya nani huko, kuna yule mkubwa mkubwa huko mfalme, utakuwa kazi yako kutengeza kahawa, manake wanataka watu wa kutoka Kenya, utapata nafasi kule, mshahara shilingi 250,000 kwa mwezi.
Mhm. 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 Wafalme wale. Eh. Mhm. Naam.
Mwanamke sasa kafura kichwa kabla mshahara.
Mm. Atafanya kwa nyumba ya mfalme.
Haya ndio yanazungumza safari za kizushi, siko na madhara yake.
Sasa hizo ndio safari za kizushi.
Bwana alipompigia simu bibi yake akamwambia niache niende.
Hmm.
Unaona? Hii safari usite kisirani mwanamume wewe.
Labda umemkwaza mtu, acha tumsikie asema nini.
Haya, bismillah.
IQRAFM, hello. IQRAFM, hello. Punguza sauti ya redio kidogo ili tupatane kwa usawa. Ehe, mwenzetu hayuko tayari.
Shasikia bana.
Mm.
Wewe akaambia basi mtoto wangu muondoka naye, wewe wasafiri vipi la bwanako akwenda zako? Ni mtu gani wewe? Mimi nakaa hapo kazi na ashafura.
Ashafura kichwa.
Wala mboga za majani mpaka Wizara ya Kilimo Nsengenya. Sina nini? Wewe niache niende bibi yangu rudi nyumbani. Yeye usirudi. Sirudi. Baada kufanya. Ona basi kama matusi kweli.
La haula.
Bwana alichukua nafasi akaja paka kina bibi, apata bibi yake nyumbani.
Ehe, kikao.
Kikao.
Mm.
Mama akaitwa njoo. Sasa mamake mzazi na huyu mtoto wake kike wako kitu kimoja.
Ilikuwa vipi? Mm. Si anaenda kufanya kazi kwa mfalme?
Mwache mwanangu aende, nyota shafungukia, wamwona kijicho, wewe wafanya kazi kule, wapata mshahara, mwanangu pata nini hapa?
Mm.
Au hii mboga za majani ndio mshahara wake. Mwache mwanangu hapa, ondoka hapa, kifua kama maguruneti, ondoka hapa, kisha kama chupa. Basi matusi matusi matusi.
La haula.
Jamaa bana akagive up.
Kweli hizo ni safari za kizushi kweli.
Za kizushi.
Mm.
Bibi bana nakwambia wewe alisafiri.
Mhm.
Alipofika Saudia tu kwanza, akachukua simu ya rafiki yake, akamvutia bwana.
Ehe. Akampasha.
Uliona sitafika? Nishafika.
Heya.
Nenda kwa mamangu kachukua umbwaka wako. Wasikia?
La haula, watoto wake anawaita.
Umbwaka.
Ah, wanawake mbona tunakuwa viumbe wazito hivi?
Alimaarufu ni mbwa. Shapata.
Mm.
Kachukua huyo mbwa wako.
Mm.
Sitaki mweke ngozi gozi hapa, mchukue mwanao. Niache. Wasikia bana.
Mm.
Jamaa akamuuliza, kwani tumeteta?
Mm.
Ah, wewe kwenda zako huko.
Mhm.
Mazee wacha nikwambie.
Ehe.
Mtoto akabebwa akapelekwa kwa babake.
Ah,
Ile kazi alikuwa ameajiriwa huyu mtoto wa kike Saudia.
lakini fahamu, mwanzo si ndo alibeba mtoto akampeleka kwa mamake na virago vyote.
Nakwambia sasa akaamua sasa yule mtoto akachukule kule, ndio ile akichukua na pesa kwao asio na budget.
Eh. Mm. Eh.
Wacha huyu mtoto akana babake. Ndio akamwambia kachukua mbwaka wako huko.
Dunia inaisha.
Unanipata dangu eh?
Mhm.
Mwenyezi Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote Mwenyezi Mungu analala peke yake.
Hmm.
Hataki shahidi, hataki nini. Ndio nikasema safari za kizushi ndugu zangu, dada zanguni, hata kama nani, wacheni.
Tuacheni.
Ile kazi aliajiriwa kule, contract kabadilika.
Mm. Ehe.
Akaambiwa na uliambiwaje? Wao niliambiwa anajafanya kazi pake ya nani?
Mwaka. Eh.
Sisi tunataka watu wa shambani hapa. Tunataka watu wa shamba. Hapa kuna section A, B, C, D. Unaona?
Na kule alimsimanga akampasha mume wake kisa na maana kumfungulia biashara ya kuuza mboga.
Ushanipata. Bas. Kazi ya shamba.
Sasa huko ni kulima.
Yule mwenye shamba ni Mpalestina huko.
Mm. Mm.
Palestina anafuga ostrich wengi. Kazi yake kuchukua mayai ya ostrich kuuza nchi za nje.
Ehe.
Msichana akae kwenye kitengo cha kutoa mayai ya ostrich. Movie anza hapo. Shanipata dadangu. Na ukifanya katika shamba lile la kuangalia ostrich, uwe na mambo matatu.
Mhm. Hebu tueleze jambo la kwanza.
La kwanza, uwe na roho ya punda.
Ehe. Vipi sasa ya punda?
Uwe na roho ya punda ya uvumilivu. Yaani wewe utaamka usiku na mchana na utafanya unavyotaka. Roho ya kwanza.
Mm.
Ya pili, lazima uwe mtu ambaye una mbio.
Mhm.
Kama huna mbio, fanyi kazi hapo. Ushaona? Hiyo ni yapi?
Ya pili.
Ya tatu, Usiwe mtu wa kulalamika, kubali matokeo. Msichana akaajiriwa kazi sekta ya kutoa mayai ya mbuni.
La haula.
Mbuni karibu 300 wametoa mayai kwa msitu.
Na.
Kazi yangu kung'ang'ana kuna dadangu akiokota yai hivi na ostrich unajua na mbio kulikuwa hiyo nduki inatolewa. Mama yetu nakwambia amevaa hijabu, dumbwa dumbwa hijabu kwenye kichwa hapo kwenye zinatolewa kwenye kichwa toa toa. Miezi 6 mtoto wa kike anapiga na ostrich anamdona kichwa kila siku, ukienda shambani wewe umwa huku, wewe umwa hivi. Msichana akachukua simu akapigia bwanake, babake Mustafa, nitumie pesa. Na sasa kama wewe hey,
Subhanallah.
wewe alimpigia baba kabisa, eh?
Daktari, wacha tunywe maji. Idhaa iliyo tofauti. Jamani, daktari, hongera. Vile unavyotufurahisha Mwenyezi Mungu afurahishe zaidi.
Amin dadangu, amin.
Yasemekana kichwa kilidonwa donwa hadi nywele kuisha.
Mangu sikudonwa tu, tobolewa tobolewa kichwa.
Alafu nimesoma funzo. Unajua sisi Waislamu, nashukuru neema ya Uislamu, tumeambiwa ebu hawa waume zenyu muwasikilize, pepo zenyu ziko chini ya miguu yao. Ona vile alivurugikiwa.
Dadangu, amini usiamini, wallahi nakwambia kweli, familia yake huko walipopigiwa simu mtoto wao kule kwa hali mbaya, ikabidi sasa huyo familia ambao walikuwa na kiburi huku hawana uwezo, lakini sifa akampatia kijana Mustafa, akapigiwa simu akaambiwa basi huko huyo mamake alitoka hapa hali mbaya, wacha tukutumie picha kwa WhatsApp uangalie.
Kweli.
Mama akatuma picha bwana, jamaa kaangalia akaona hizi ni bampu ama kichwa hiki, unaona? Haya, jamaa ikabidi auze shamba la babake, pesa zikapatikana kwa ule utu aliokuwa nao. Akasemaje, mtumieni huyu aregee zake huku, lakini akija akae kwao asije kwangu. Hivi ninavyokuambia msichana yuko huku Zubeda, sikudanganyi, si usiku si mchana, nasikia, si usiku, hata kilala ala na hijabu, unaona, kichwa kimenyele tena, tobolewa kabisa.
Nywele hazimei tena. Si mchana. Naam.
Kwa hivyo ndugu zangu, ni dada zangu, naomba tafadhali, kama tusafiri, tusisafiri na kishindo, manake tunakojua Mwenyezi Mungu alituumba, tunajua tunakotoka, hatujui tunakoenda.
Alafu jamani, ebu tuwe waangalifu sana, haswa sisi ambao tumeolewa.
Naam. Yes.
Huyu mume ndio kichwa. Wajua, wacha nikwambie, ona tangu aondoke hapa nchi, yani aondoke katika mlango wa nyumba ya mume wake, malaika wanamlaani kwa sababu hakumsikiza mume wake.
Bas. Hakumsikiza, alienda.
Kweli?
Sasa amekuja, anashikwa na haya, nywele hazimei, ziko mbalimbali kama nino spinach za wapi. Haya, bwana amekuja, amemtumia tikiti, amerudi, ameshikwa na haya kama bwanako ndo alikutumia tikiti.
Kweli.
Lakini jamaa alisema, oe, shukrani mazee. Alitoka hapa shukrani.
Hebu sisi jamani tuwe waangalifu sana.
Unaona? Mbaya sana. Mimi nasikia uchungu na vitu kama hivi. Ndio nasema hivyo na uchungu, maana najua leo kuna mtu tamtokea mwingine anasema hatukumwambia.
Hatukumwambia.
Tumemwambia. Tunamwambia kabisa madhara.
Safari za kizushi.
Yes.
Alafu asubuhi pia uliweza kusema habari kwa yule kutoka Qatar.
Kuna mwingine alitoka hapa kaenda Qatar, maskini amekuja
Kanunua mbuzi.
akanunua mbuzi watu wale, akatiliwa sumu. Unaona?
Jamani, hizi safari za kwenda kufanya kazi, hakikisha yani kila mtu ameridhia, kila mtu akuombea dua njema, kwa sababu kule haujui uendako kuko vipi.
Tusiondoke na vishindo. Basi. Kwisha. Mimi nakwambia
Tuwe waangalifu sana, na sisi wanawake jamani, tusiwe na kiburi. Unajua sijui mbona wanawake, unajua kabla tuolewe tu sisi ni wakarimu, sisi ni wapole, lakini wacha uingie ndani, wacha uingie ndani ya ndoa.
wako na kiburi sana. Mimi
Sijui kiburi kinatoka wapi,
ujionea mimi hapa sometimes ati mtu
ujeuri unatoka wapi? Kumbuka tunajitafutia moto na mikono yetu wenyewe. Hebu tuwe waangalifu,
anaingia TikTok anamtukana former husband. Hey, utakufa na mgoka. Mimi niko huku. Nini hizi zote. Kwa nini? Why?
haifai. Mwenyezi Mungu atusamehe.
Achana naye.
IQRAFM, hello. Namuona shabiki ametoweka, simu ni nyingi.
Ziko nyingi.
Ziko nyingi, tafadhali piga simu kabla bado tuweze kuchomoka, tujue vile kunaenda faster faster.
Ehe. Ehe. Naam. Unajua shabiki asema vipi? Anakupa salamu, anakupongeza.
Asante.
Lakini kabla niendelee na ujumbe wako, kwa sababu una jambo, wacha tumsikize shabiki ana lipi la kusema.
Asante. Asante.
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Huyo ni Mzee Ali Highway, bado niko na nyinyi.
Karibu sana mzee Ali Highway, karibu sana.
Wanatii nao sana hii stesheni siku nyingi.
Aha, ni kweli bwana, karibu sana.
Shukran, shukran, shukran.
Hapa swali langu liko hapa, tusameheane. Sasa nataka kuuliza hili kosa ndilokosoa mimi nafaa kusamehe? Nisikizeni kosa lenyewe. Dokta walijua, na kama amelisahau namkumbusha. Former chief kazi aliniachisha mke basi na mimi kuwa siko mwenyewe, niko safari na nimeandika barua kwamba hii kesi iahirisheni mpaka mimi nitakaporudi, na wakarisivu barua wakastampu ikatia ndani ya faili, lakini walikwenda baina bibi na mamake, huyu hana kazi, amekimbia kesi.
Ai.
Akaambiwa njoo tarehe 16, akaambiwa lipa 500, akalipa, akamkusai.
Ah, ah.
Sasa huyu asamehewe, huyu chief kadhi ex asamehewe. Swala langu lilikuwa iko misamaha ya
Wa.
Mhm.
kusameheana, lakini hilo mtu nimekaa naye takriban miaka 25.
Ah, hiyo ni swala la
Sasa imekuwa mimi ni safari, manake kulingana na yale matungu, nikiingia tunamwambia bosi, pakia nitoke.
Pole pole. Mhm. Mhm.
Nikitoka nipakia nitoke, sitaki kuona mtu.
Mm.
Yangu ni hayo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pole.
Hebu kwanza, unajua uzuri bana, sisi hapa tuko na walimu, tuko na maustadhi, tuko na mashehe.
Mhm. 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 Naam, maustadha pia.
Na wajua ingelikuwa haya yanafanyika mapema, alafu wazee wetu wanapata habari kama hizi, labda wangekuwa wametupatia elimu.
Mhm.
Na the way Ali anavyoongea, Ali Highway anaongea na machungu.
Aliumia. Machungu.
Pokea simu.
Wacha tumsikize shabiki anayepi.
We.
Jamani, mitihani mizito. Mwenyezi Mungu hata mwenzetu ametoweka.
Ay, ay, ay.
Labda kwa maoni yangu, nasaha ambayo ningempa, wajua likuepukalo lina heri na wewe, amsamehe kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, asibebe yale machungu, kwa sababu the more anabeba yale machungu yanamuumiza ndani yake, na mwisho wa siku hata mudu kusonga mbele, aseme alhamdulillah, liniepukalo lina heri na mimi.
Yeah. Hiyo nimesikia leo.
Lakini pole pole, wacha mashehe waingie hewani.
Hiyo.
Na juzi ni vile tu alikuwa safarini, angeingia hewani ulize kadhi wa sasa alikuwa hapa na alijadili mengi muhimu, na akija tena nitamuuliza.
Yeah. Itabidi ya ndio.
Pole sana.
Hiyo.
Mwenyezi Mungu amjalie mke mwingine wa heri zaidi.
Hiyo nayo hiyo.
Iqra FM, hello. Anaona mwenzetu ametoweka.
Hiyo nayo hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
Kweli.
Hiyo ni latest kwangu mimi.
Lakini sisi wanawake sijui tunafeli wapi. Hebu tuwe na subra.
Na manake nakumbuka pokea simu kwanza.
Wajua alafu tutambue jamani, talaka ukiitisha unakosa wewe. Sababu zipi haswa zinakufanya uitishe talaka? Wajua hii ndoa ni neema kubwa ambayo umejaliwa naye Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hii neema ni zawadi. Hebu tunza hii zawadi, ikikuondoka utatupigia simu tueleze, utajuta. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Oh, natuma salamu zangu hapo studio.
Shukran.
Tumezipokea.
Mimi ni Abdurashid, kwa saizi niko maeneo ya Busia.
Okay.
Shukran sana.
Tunawapata huko labda nikifika kabisa.
Very good.
Naam.
Tunashukuru. Nilikuwa nataka kusema hivi. Nilikuwa naomba tu hii mwaka vile kama kuna mtu nilikosea tu anisamehe, labda nilimtamkia vibaya na kusikia vizuri
Naam.
anisamehe, manake ulimi ni kitu ndogo, lakini huwezi jua imetamka nini. Wewe mwenyewe huwezi jua, lakini wewe ukishatamka unasahau.
Naam. Ndio.
Kweli, kweli.
Sasa mimi naomba tu hivyo.
Shukran sana.
Shukran sana ndugu yangu, sisi pia tumekusikiza vizuri na tunasameheana kwa jumla. Umetumia nafasi nzuri sana kwa Waislamu wote wamesikia na umeomba msamaha hadharani kama kuna mtu yote alimkosea vile vile.
Kweli. Kweli. Na pia sisi tusamehe kama tumekosea kwa njia yote ile.
Shukran sana shabiki wetu mpendwa. Hebu tusameheaneni.
Yuko Busia, yuko Busia. Tunaambia Busia tuko ndani tele kule. Iqra imezagaa.
Loud and clear. Unaweza kutupata katika YouTube channel yetu. Hebu subscribe jamani, subscribe, follow, like, yani na usambaze video ambazo zina faidi, zina elimu. Unajua tuko hapa duniani kulingania na mema na ndio lengo letu sisi Iqra FM. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Karibu sana.
Ni Mariam
Kutoka wapi Mariam?
Karibu sana Mariam.
kutoka Mathare.
Karibu.
Oh, okay, kutoka Saudia.
Ningependa kusalamia mashabiki wote wa Iqra
Shukran.
Shukran.
na mama yangu akiwa Kisumu, baba yangu akiwa Mumias.
Naam.
Alafu niko na swali moja.
Uliza.
Nilikuwa nauliza aje, ati Uislamu inakubali kunini kunyamaza, yaani maybe umesoma mtu tabia zake, so ukaona at least tu nyamaze, yaani epuka maneno mengi. So hiyo kunyamaza, huyu mtu mwenye umemwepuka akaanza kusema unaringa, unajifanya, yani bila hasira ukamjibu vibaya, inaruhusiwa ama unyamaze tu?
Aya, hairuhusiwi kwa sababu sisi Waislamu tunahimizwa yani tuwe wapole, tuwe na subra. La muhimu unaweza tujiepusha naye, lakini salamu mpe. Salamu sunna, mpe salamu, asalimike asalimike, lakini wewe mpe salamu, lakini punguza yale mazoeano. Lakini
Ndo ili asikuumize roho zaidi, ukafikia mahali pa kumtusi, aikwambia vipi, mwambie tu poa.
Ehe.
Kwambia namna gani hivyo.
Basi salamu tu.
Yaani tengeza imani yako kubwa kwamba wewe yani huhitaji maneno na mtu, hutaki kelele na mtu. Haijalishi ni rafiki yako kiasi gani ama ni vipi, lakini epuka maneno, epuka lawama, hiyo tu.
Wajua hii dunia wanadamu sisi viumbe wazito. Naona kuna shabiki niseme nisiseme, ametuma ujumbe lakini anaomba namba.
Asema.
Anaomba namba. Umetuma ujumbe vipi? Ametuma ujumbe akituma salamu, alafu anaomba namba ya idhaa iliyo tofauti.
Anaomba namba hiyo hiyo ambayo ametuma nayo, hiyo hiyo apige nayo, atatupata hapa moja kwa moja. Shona, hiyo nikumbusha babu yangu mmoja. Shona alinipigia simu mimi, aliomba namba yangu ya simu akanipigia, na mimi nami sikuwa namba yake, akanipigia, babu salamu alaikum.
Naam.
Nikamwambia alaikum salam.
Naam.
Babu, nimekupigia, umeona namba yangu huko? Nikamwambia ah, hii namba 0722 mwisho 10. Eh, hiyo ni yangu baba. Nikamwambia oh, ni yako hii. Eh, delete baba, tutakuwa tuwasiliana. Sasa nikidelete baada ya kusema kusave, alisema delete.
Unajua kizungu samaki au kushika sembuse sisi.
Unaona? Tabu, kuja marriage.
Naona dakika kweli zinasonga, dakika ni 54 zimekatika baada ya saa 11, yote 9 10. Naamini sote tumefaidika kwa njia moja au nyingine. Wajua mimi sijui nitasema vipi, lakini mimi hupenda sana kufurahia, kwa sababu pindi utakapofurahia, utakapotabasamu, angalau mawazo yanapungua kichwani.
Naam. Yes.
Msongo wa mawazo pia unakuondokea, yaani angalau unasahau dhiki ambazo unapitia kwa sekunde mbili.
Naam. Mwenyezi Mungu pia huwa sisi tunapokuwa tunaishi namna hiyo, huwa napenda kuona family yenye furaha, jamii yenye furaha.
Kweli.
Unaona, ni furaha pia sometimes tutakapokuwa tunazungumza hapa na pale, kuelimishana. Tumeelimishana hapa. Kwa hivyo yoyote yule ambaye ana plan kusafiri mahali kwa safari za vishindo, ujumbe ndio huo.
Kweli. Kweli.
Ujumbe ndio huo.
Na unajua kuepuka hasad, kuepuka kusemwa, hebu safiri kimya kimya. Ni vizuri usafiri kimya kimya bila vishindo vingi.
Kabisa.
Alafu hebu tusije tukavunja uhusiano, tukavunja undugu, tukavunja ndoa zetu kisa na maana hizi safari za kwenda kutafuta riziki. Utakwenda kule ukaukiwe wewe ujute.
Huko, huko, huko. Acha tu.
Kweli. Tunavyo, yani haswa wewe ambao umeolewa, kabla usafiri, hebu yule mume wako ama mke wako aridhie, na ukienda kule utafanikiwa.
Acha tu.
Kama wewe haujaolewa, haujaoa, basi julisha wazazi, ndugu, jamaa na marafiki.
Kweli.
Lakini ukiamua kuwakomoa, utakipata cha mtema kuni ukifika kule.
Dadangu, naona masaa ndo haya pa kisogo.
Naam.
Mimi sina la ziada, ni kusema shukran Kwa kila aliyetegea IQRAFM jioni ya leo, kwa kila aliyechangia kutuma ujumbe hata wala kimya kimya, Mwenyezi Mungu awabariki sana na mkae na jioni njema.
Naam.
Inshallah kesho ni siku.
Bila shaka tusameheane kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, na ukiwa mwingi wa kusamehe, bila shaka Mwenyezi Mungu naye atakusamehe. Maasalam. Ni neema kubwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Afya ni utajiri mkubwa kwetu sote. Afya ni muhimu kwetu sote, hivyo basi ungana nami Madina Eid katika kipindi cha Afya na Siha kila Jumapili saa 3 asubuhi hadi saa 4 ili ufahamu mengi kuhusu afya yako kutoka kwao madaktari na wataalamu mbalimbali wa afya.